Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni imezindua rasmi mpango wa huduma ya tiba kwa kadi, yani TIKA, ambapo mpango huo utamlazimu mwananchi kuchangia shilingi 40,000 kwa mwaka na kupata huduma zote za afya katika hospitali zote nchini. Akizindua mpango huo, naibu waziri Dr. Hamis Kigwangalla amesema huu ni mfano mzuri ambapo wana Kinondoni wanapaswa kuchangamkia na kutaka manispaa zingine kuiga hatua hii.
Napenda kuwaasa watendaji wa afya na wote wanaosimamia utekelezaji wa mpango huu kufanya matumizi sahihi ya fedha zitakazopatikana kutokana na mradi huu, kwa sababu inakusudiwa fedha zitakazokusanywa kutokana na mpango huu ziende zikanunue dawa, zikanunue vifaa tiba, zikanunue vitendanishi, zikaboreshe mazingira ya mahala ambapo huduma za afya zinatolewa, ili kwa ujumla wake sasa huduma za afya ziwe bora zaidi.
Tutarajie ndio itakuwa sekta ya kwanza kunufaika. Sekta ambayo sio rasmi, Mheshimiwa Waziri, ni bodaboda, watu wa mabajaji, mamarishe na babarishe, mafundi gereji, mafundi seremala, ni watu ambao hawana kadi za bima za mashirika, lakini vile vile ni watu ambao hawajaajiriwa serikalini kusema watakuwa na bima ya serikali.
Na tukisa